Ndiyo, asante sana kwa kunisikiliza ndugu wa mashabiki zangu na wa Afrika kiujumla, kwa sababu niko kwa ajili ya kuwafundisha Waafrika. Niko hapa kwa ajili ya kufundisha Waafrika, nawafundisha hili somo mimi nawafundisha, yaani Mungu anachonituma ndicho nakileta, kwa sababu nimeona ni sahihi kukifikisha na nimejua faida zake baada ya kukufikia. Kwa hiyo haina makosa. Sasa leo nimekuja nikwambie kitu kimoja, ndugu Mtanzania mwenzangu, au niseme Muafrika. Unaweza ukasema huyu jamaa kavurugwa au kachanganyikiwa, lakini hapo ulipolala umelaliwa. Kwa nini nasema hapo ulipolala umelaliwa? Huwezi kufunguka kifikra kwa sababu huelewi unachokifanya. Kuna sehemu ulipolaliwa. Sasa naomba nikwambie kitu kimoja. Hili leo nitakwambia, sema kama ninavyosema, siwezi kuspendi kutoa clip ndefu sana kwa sababu ya usumbufu wa kuweza kuposti na kuweza kufanya mambo yanakuwa mengi, aidha hata wewe pia kuelewa itakuwa ni ngumu sana. Sasa na kama hivyo unavyojua, kuna vingine unaweza mtu ukamtumia kwenye group kama WhatsApp, kuna vingine unaweza ukavichukua ukatuma kama TikTok, yani na mitandao mingine tofauti tofauti ya kijamii. Sasa hivyo vitu ndio maana tunaepuka kutengeneza kitu kirefu sana ili kuweza kuhakikisha kwamba kazi inakwenda sawia, inakwenda sambamba. Sasa naomba nisikilize kwa hili nililokuleta leo. Nakwambiaje? Mtu ambaye anaua mtu kwa sababu ya fedha, huyo hana dhambi. Naomba usikate mazungumzo ukijua mimi sina akili au ni chizi. Naomba unisikilize afu utaelewa nini kinachofuata. Narudia tena, mtu anayeua mtu kwa sababu ya pesa hana dhambi. Kwa nini nasema hana dhambi? Kuua mtu ni haramu na pesa ni haramu. Kwa unapofanya kitu kwa sababu ya fedha, unakuwa umehalalisha kwamba kile kitu chote ni kimoja. Kwa hiyo kama wewe unapenda fedha, unapoua mtu pia manake umependa. Manake pasipokuua mtu hujapenda fedha. Na kingine, unapokuwa unatamani kitu fulani halafu kinaitwa ni haramu, mfano wa pombe. Wewe unaoa mwanamke sio mlevi, halafu wakati wewe ni mlevi wa pombe. Kama pombe ni haramu, basi hata kumuoa mwanamke ambaye sio mlevi ni haramu. Kwa hiyo vyote umevifanya kuwa kitu kimoja. Kwa hiyo hakuna dhambi hapo.
Kwa maana wewe ambaye sio mlevi umekubali kuolewa na mlevi kwa sababu umependa ndoa. Na kama umependa ndoa, ndoa yako umejua kabisa kwamba haiwezi kwenda pasipo kumpata mlevi. Nawe mlevi umependa ndoa, lakini umejua ndoa yako haitoweza kwenda pasipo kumpata ambaye sio mlevi. Kwa hiyo hamna mwenye makosa hapo, wote ni kitu kimoja. Kwa hiyo inapotokea wanasema pombe ni haramu, eti wewe hunywi, halafu uko na mwanaume mlevi, manake hata wewe mwenyewe pia ni haramu. Mwanaume haramu, wewe mwenyewe ni haramu mwanamke. Kwa hiyo hapo wote ni ngoma draw. Ukisema mwanamume ana dhambi na kunywa pombe, na mwenyewe mwanamke una dhambi kwa sababu unazini na mlevi. Yaani unazini na mwenye dhambi. Kwa hiyo wewe ni una dhambi na yule ana dhambi, kwa sababu wote mmekuwa kitu kimoja. Sasa naomba nikwambie kitu hiki hapa. Kwa nini sometimes tunasema dhambi hamna? Tanielewa tu. Kwa nini nasema dhambi hamna? Dhambi hamna kwa sababu unachokifanya umekipenda. Unafanya kwa ridhaa ya ndani ya moyo wako. Kwa hiyo maisha yako wewe yatabaki kwa hapo ulipo, kwa sababu ndipo ulipopapenda na ndio maana unafanya. Sasa naomba nikuambie kitu hiki kabla hujajua kosa la izini ya hicho unachokifanya. Mungu sawa. Wahenga wanapenda kutumia kauli ya kusema kwamba hivi nyumbani ni nyumbani hata kama kichakani. Lakini pia wanakuambia ye nyumbani wanasema mzazi hamtupi mwanae. Hilo sikatai. Kwa hiyo hata Mungu hakutupi wewe endapo ukirudi nyumbani mwake. Sawa. Hata huo umekosa vipi, utaenda kutapatapa, utakimbia, atakufukuza kwa hasira, lakini ukienda atakukumbuka. Akikukumbuka mzazi mwenye akili atakuwa na hakiki tu, mwanangu yuko salama. Hata kama hatokufuata, lakini atahakikisha tu uko salama, haijalishi uko wapi, kuhakikisha kuwa uko salama. Na ili ujue kwamba mzazi wako, kwamba wanasema mzazi hamtupi mwanae. Kuna ile kauli wanasema sijui nani sijui hamtupi mja wake. Yes. Sasa iko hivi, nahitaji uelewe au utambue. Mungu alipokuumba na ulipomkosea, alipokutupa, yani alikutupa kwa hasira, lakini sio kwamba hakupendi. Na Mungu ana msimamo. Mungu ana msimamo. Hata wewe mzazi ukiwa na msimamo, basi familia yako itasimama. Sema tu binadamu tumekuwa wengi hatuna misimamo. Sema nitaelezea kipindi kinachofuata kwa sababu naona muda unatupa mkono. Inayofuata nitaelezea kwa ajili gani maisha yako hivi, kwa nini hii prostate yangu niliyoiachia hapa nitaisema hapo. Kwa hiyo fuatilia inayofuata. Tuko pamoja. Sitaki kutengeneza ndefu kwa sababu itatugharimu katika hati ya kuweza kuposti sehemu mbalimbali.
Asante, asante sana. Shukrani baada ya mafanikio. Yes, God bless you. Mi nimetoka pale nilipokuwepo, nimefika nilipokuwa nahitaji kuja kwa sababu ya hii mipangilio ya haya ninayowaambia. Sasa hivi kibosi.